Alhamdulillah, alhamdulillah wakafa wa salatuhu wa salamuhu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa, amma ba'd. Ndugu mtazamaji, na kukaribisha katika kipindi chetu kipya, kipindi cha kumweleza ama cha kueleza historia ya Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, kulingana na mtazamo wetu wa Uislamu. Vipi sisi kama Waislamu twamfahamu Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam? Na haya tumekusudia kufanya hivi kwa sababu ya michanganyiko na migongano ambayo kwamba yapatikana katika maisha ya Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, na pia ni kufuata sunna ya Mola subhanahu wa ta'ala alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, kwamba kila mtume twakueleza hadithi zake, twakueleza historia yake, ma nuthabbitu bihi fuadak, ili tupate kuthubutisha moyo wako, tupate kupatia moyo wako utulivu. Na sisi kwa kuchukua ama kuiga sunna ile ya Mola subhanahu wa ta'ala, ndio tukaamua kuzungumzia historia ya mitume na haswa mtume huyu ambaye kwamba tumemlenga katika kipindi chetu hiki, kipindi cha Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina assalam. Na tukianzia hapo hapo katika wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, hii tayari ni aya ambayo kwamba yatuonesha umuhimu ya kueleza historia ya mitume, kwa sababu sisi tuko katika nchi ama tuko katika zama za mitandao, na vile vile tuko katika sehemu ambayo kwamba tutangamana na dini zingine, dini tofauti tofauti, na saa zingine kuna baadhi ya mitume ambao kwamba tuna share, yani baadhi ya dini wanao mtume kama yule, na sisi pia kama Waislamu tunao mtume kama yule. Inakuwa ni umuhimu mkubwa kwetu sisi kufahamu na kutambua kwamba huyu mtume sisi Waislamu tunamuelewa vipi na dini zingine wanaelewa vipi, twakubaliana katika yapi na twaikhtalifiana katika mambo yapi. Na ndio utaona katika kukuonesha umuhimu wa kuzungumza historia ya mitume alayhi salatu wassalam, ni kwa sababu mwanadamu ama Muislamu anataka fahamu kwamba katika nguzo za kukamilisha imani yake ni kutambua na kujua na kufahamu na kutii pamoja na kufuata mitume alayhi salatu wassalam. Sasa imekuja katika hadithi ya Sayyidina Jibril alayhi wa ala nabiyina salam. Sayyidina Jibril wakati mmoja alikuja kwa Mtume, hadithi iliyopokewa na Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, asema kwamba safari moja, bainama nahnu julusun, baina sisi tulikuwa tumeketi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatutokezea sisi mtu ambaye kwamba nywele zake zilikuwa ni nyeusi, mavazi yake yalikuwa ni meupe. Hakuna yeyote kati yetu sisi ambaye kwamba alikuwa anamjua yule mtu, na haionekani athari ya safari. Yani yule mtu bila shaka ni mgeni, kwa sababu hakuna anayemjua, lakini haonekani kwamba ako na athari ya safari, hana vumbi, hana uchafu, kwamba ni kama ametoka safari, la, aonekana yuko sawa kabisa. Yule mtu akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akaketi akapiga goti mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akategemeza ama akakutanisha magoti yake na magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaweka mikono yake juu ya mapaja yake. Kisha akawa anamuuliza. Na hapa katika kukufahamisha kidogo, hii tukuonesha utaratibu wa kutafuta elimu. Elimu mtu mpaka apige goti, apige magoti mbele ya mwalimu ili upate kusoma. Sio elimu ya kuzuka, elimu ya kuingia katika mitandao, elimu ya kwenda sijui kusoma wapi, la, elimu ni kukaliwa chini kitako kukasomewa mpaka zikafahamika. Na ndio utamuona Sayyidina Jibril alayhi wa ala nabiyina salam alipokuja katika baadhi ya masail kuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, aliketi kitako chini akapiga magoti, magoti yake akaguzana na magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao kwamba wanazuoni wanaita talaqi, yani namna ya kupokea elimu, na katika ama miongoni mwa adabu za kupokea elimu. Kwa Sayyidina Jibril alaihi wa ala nabiyina salam alipokuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, swali ya kwanza alomuuliza akamba, ya Muhammad akhbirni anil Islam, Muhammad, hebu nieleze mimi Uislamu ni kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamueleza zile nguzo tano za Uislamu, ni ile ya kwamba shahadatu an la ilaha illa Allah mpaka mwisho. Kisha Sayyidina Jibril akasema saddaqta, umesema ukweli.
Saidina Umar katika hadithi yasema kwamba tukastaajabu, vipi wewe waja wamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akikujibu wamsadikisha kwamba umesema ukweli, kana kwamba yale ambayo kwamba wewe wamuuliza ulikuwa unayajua wataka kuyasikia ama kumpima. Swali ya pili alomuuliza Saidina Jibril ni swali ambayo kwamba yafungamana na topiki yetu ambayo kwamba sisi tunataka kuzungumza. Alimuuliza akamwambia, ya Muhammad, akhbirni anil iman. Muhammad, ebu nijulishe, nifahamishe mimi iman ni kitu gani? Na iman ni katika nguzo za dini. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadri khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Kwa hivyo katika zile nguzo sita za iman, Mtume salawatullahi wasalamu alayhi alipomtajia Saidina Jibril, hapa nguzo tunayotaka sisi ni nguzo ya nne. Mtume alipomwambia antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kwa hivyo katika nguzo ya kukamilisha imani ya muumini, imani ya Muislamu, imani ya mwanadamu haikamiliki mpaka mtu aamini mitume ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Uamini kuna watu ambao kwamba wanaitwa prophets na kuna watu ambao kwamba wanaitwa messengers. Lazima uwajue ni kina nani, ujue walifanya nini, ujue na historia yao, angalau hata kama ni kwa uchache upate kuelewa, kwa sababu kujua historia yao na kuwajua wao ni kina nani ndio itakupelekea wewe kupenda hawa watu, na ukishawapenda itakupelekea wewe kufuata. Ukishafuata ndio umetimiza nguzo ya kufanya nini, ya iman. Kwa hivyo kwa hadithi hii ya Jibril, pamoja na kwamba ni hadithi ndefu, ina mengine ya kuendelea kule mbele, lakini sisi tunakoma hapa katika iman. Na katika imani yenyewe hatuchukui nguzo zote sita, bali tuchukua nguzo moja tu ambayo kwamba ni nguzo ya nne, kuamini wa rusulihi, kuamini mitume ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Nabii Isa kulingana na itikadi yetu sisi Waislamu ni katika mitume ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kumwamini Nabii Isa ni nguzo ya imani katika dini ya Uislamu. Lau Muislamu ataamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini awe ana shaka, awe ana kitu katika moyo wake na Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, Muislamu ule imani yake itakuwa haijakamilika. Na lao waliyadhu billahi min dhalik, Mungu apishie mbali, lao utakufa na itikadi hiyo ya kutomwamini Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, basi fawailun lak, yawezekana ikawa wewe ni katika watu wa motoni, kwa sababu utakuwa hujatimiza nguzo ya nne ambayo ni kuamini mitume ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo kwa hadithi ya Jibril tujifundisha kwamba kuamini mitume ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni katika nguzo ya Uislamu, na maadamu ni nguzo ya Uislamu, Uislamu sisi tumefundishwa kwamba hii dini yetu huwezi kufuata kitu bila kujua, lazima uwe unajua. Fa wenyewe kwambia katika mazungumzo ya wanazuoni kuna wale ambao kwamba wanasema waman bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, yeyote mwenye kufanya ibada bila kutambua anafanya kitu gani, zile ibada zako Mwenyezi Mungu kurudishia mwenyewe. Kwa hivyo lao wewe uko katika Uislamu, waamini Uislamu, wajitia kwamba una imani, na katika nguzo za imani ni kuamini mitume ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hawa mitume wenyewe huwajui majina yao, ama hujui sifa zao, ama hujui hata tarikh ama hadithi zao, basi itakuwa wewe ibada yako haijakamilika wala imani yako haijakamilika. Ndio ikatupelekea sisi kuanza vipindi kama hivi, vipindi vya kufundisha watu kuhusu mitume yao ambayo kwamba imetoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi kuelezea haya ni kwa sababu ikiwa nguzo ya nne ya Uislamu ni kuamini mitume, ufahamu kwamba huwezi kumwamini mtu ambaye kwamba haumjui. Ni lazima kwanza yule mtu umjue. Baada ya kumjua ndio utampenda. Baada ya kumpenda ndio utaweza kumfuata. Huwezi kufuata mtu kama humjui ama haumpendi. Kwanza ni kumjua mtu, kisha unampenda. Baada ya kumpenda, yale mapenzi ya kupenda mtu ndio kupelekea wewe kumfuata nani? Kumfuata yule mtu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam katika mazungumzo yake tukufu akasema, allimu auladakum ala thalathi khisalin, wafundisheni watoto wenu vitu vitatu. Kitu cha kwanza alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, hubbi nabiyikum, kwanza ni kumpenda mtume wenu. Yani mtoto anapoinukia afundishwe mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini hubbi nabiyikum? Kwa sababu hii hubbi nabiyikum ndio itampelekea yeye kumpenda mtume Akishampenda Mtume automatically atakuwa anamfuata nani? Anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha kitu cha pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia wa hubbi ahli baitihi, na kupenda familia ya Mtume. Kwa sababu katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba nimewaachia vitu viwili, kitabullahi wa itrati, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na familia yangu, kwa sababu familia ya Mtume ndio iko karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha kitu cha tatu Mtume akasema wa qira'atil Qur'an, na kusoma Qur'an, kwa sababu Qur'ani ni katika vitu ambavyo kwamba vakuza iman. Qur'ani ni katika vitu ambavyo kwamba vakukaribisha na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio wanazuoni katika kufafanua hii hadithi tuliyosoma, wanazuoni wakatuambia wayatabiru ba'd anna hadhihi alkhisala asasiyatun litarbiyati alabnai wa tawjihihim nahwa alimani walaqidati alsahiha wa tu'tabaru tilawati alqur'ani haqqan ibada. Wakasema kwamba yazingatiwa ama wa baadhi wanazingatia kuwa haya mambo matatu aliyotaja Mtume, kumpenda Mtume, kupenda Ahlul Baiti na kupenda kusoma Qur'ani, ndiyo msingi katika malezi ya kuwalea watoto na kuwaelekeza watoto hao katika iman na katika akida, yani creed ile ya kisawasawa, creed ambayo kwamba ni sahihi. Na vile vile inazingatiwa kusoma Qur'ani kuwa ni haki ya kiibada. Kwa hivyo, kwa sababu mtu huwezi kumpenda mtu mwingine kisha usimsikize. Utakapompenda mtu ni lazima utamsikiza, lazima utamtii, lazima utakuwa karibu naye. Na ndio Imam Shafi radhiallahu ta'ala anhu wa rahmatullah alayhi akasema katika mazungumzo yake, ta'sil ilaha wa anta tudhhiru hubbahu hadha muhalun fil qiyas badi' law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'un. Imam Shafi katika mazungumzo akituonesha umuhimu wa kumpenda mtu, kwa sababu unapompenda mtu ndio imani yapatikanwa, kwa sababu ukimpenda mtu utamfuata. Akasema Imam Shafi, ta'asul ilaha, wewe wamuasi Mola subhanahu wa ta'ala, wamkosea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa anta tudhhiru hubbahu, na wewe wadhihirisha mapenzi yake, yani wewe wamkosea Mwenyezi Mungu kisha wadai kwamba wampenda. Asema hadha muhalun fil qiyas badi, hili ni jambo ambalo kwamba haliwezekani, ni muhali katika vipimo vya kibinadamu, hili haliwezekani, kwa sababu tabia ya mwanadamu ni unapompenda mtu huwezi kumkosea. Unapompenda mtu huwa uko tayari kumfanyia chochote ambapo kwamba ataka kufanyiwa. Sasa unapokuwa wewe wamkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala, maana yake ni kwamba wewe haumpendi. Lau ingelikuwa mapenzi yako ni ya kweli ya kumpenda Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi usingelimkosea. Ndio Imam Shafi akatuambia mbele, lau kana hubbuka sadiqan, lau ingelikuwa mapenzi yako ni ya kweli, la a'tatahu, ungemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usingemkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu innal muhibba liman yuhibbu muti'un, kwa sababu hakika mwenye kupenda kwa yule umpendaye muti'un. Na wewe hata ukichukua kwa mifano yetu ya kidunia ya kisasa, yule unayempenda, dhati ya kumpenda, akikuambia ataka kitu ama akikuambia nataka kitu fulani ama akakuamrisha katika jambo fulani, je, waweza kumwambia la, sifanyi? Waweza kumkatalia? Huwezi kumkatalia kwa sababu wampenda, hutaki kumuudhi. Kwa hivyo na wewe ingelikuwa mapenzi yako ni ya kweli, usingelimuudhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aka insist kwa wazazi na kwa Waislamu wa kitu cha kwanza cha kuinstall ndani ya moyo ya mtoto wako ni mahaba ya kumpenda Mtume, kwa sababu ukishampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam utamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, utamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nguzo zetu za imani zatuambia kwamba katika mahaba, katika nguzo za imani ni kupenda mitume ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuamini mitume ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hawa mitume huwezi kuwapenda ama kuwasikiza ama kuwafuata mpaka kwanza uwajue, na ndio kwa maana sisi tukaamua kufanya vipindi kama hivi, vipindi vya kukufundisha wewe namna walivyokuwa na maisha ya mitume kama hawa. Na katika ulimwengu wetu wa sasa kuna umuhimu mkubwa wa kuelezwa mitume, hasa mitume tunaoshirikiana na imani zingine. Ulimwengu tunaoishi, kama tulivyotangulia kusema, tuishi katika ulimwengu ambao kwamba kuna dini nyingi, na baadhi ya dini ambazo kwamba zapatikana katika ulimwengu zaoana na Uislamu. Wapata kwamba kuna mtu ambaye kwamba katika dini fulani anatambulika na anaheshimika, na vile vile katika dini ya Uislamu pia anaheshimika na anatambulika.
Sasa mitume hawa watu ambao kwamba wako katika dini zingine na pia wanapatikana katika dini ya Uislamu, kuna umuhimu mkubwa sisi kueleza hawa kuliko hata wale wengine, kwa sababu katika dini zingine ambazo kwamba zilitangulia kuna baadhi ya watu ambao kwamba wako kule katika vitabu, lakini sio kama venye wako katika Uislamu. Katika baadhi ya dini zingine kuna baadhi ya watu wametajwa katika vitabu kule, lakini hawakupatiwa haki zao. Kuna baadhi ya dini ambazo kwamba zilidhalilisha mitume yao. Kuna baadhi ya dini ambazo kwamba walipuuza utume wa mitume yao. Kuna baadhi ya dini ambazo kwamba walipandisha mitume fulani daraja kupita daraja zao. Kwa hivyo kuna watu ambao kwamba walidhalilishwa na kuna watu ambao kwamba waliinuliwa zaidi kupita nini? Kupita daraja zao. Uislamu ndiyo dini peke yake ambayo kwamba imekuja kuwa dini ya kati na kati, ummatan wasata. Alwasatiya ilipatikana katika Uislamu. Wale walodhalilishwa Uislamu ikawainua ikawafikisha katika sehemu yao, na wale waloinuliwa kupita mipaka yao wakarudishwa katika mipaka yao sahihi ambayo kwamba wanafaa kuwa ndani yake. Na ndio tunaweza kupiga mifano. Mfano katika baadhi ya dini ambazo kwamba zapatikana katika ulimwengu, kuna mitume ambaye kwamba wako nao kwao na sisi pia tunao. Mfano Nabii Nuh alayhi salam, ambaye kwamba kwa vitabu vingine ajulikana kama Noa. Nabii Nuh alayhi salam ni katika mitume ambayo kwamba walikosewa heshima na wakadhalilishwa, bali na wakadunishwa zaidi katika baadhi ya vitabu, lakini Uislamu ilikuja na kumrudishia yeye hadhi yake. Katika baadhi ya vitabu wanaitakidi kwamba Nabii Nuh alayhi wa ala nabiyina salam aliwahi kulewa, akanywa pombe, akalewa. Safari hiyo akawa amelewa chakari, hajui anachokisema wala hajui anakokwenda wala hajui anachokifanya, mpaka akawa ameanguka barabarani. Alipoanguka barabarani, watoto wake wakipita, mmoja akampata babake ameanguka na nguo imemvuka. Mmoja akamcheka babake, lakini mmoja akaenda akamstiri babake akamfunika. Sasa huyu Nuh alayhi wa ala nabiyina salam, sisi tuitakidi ni katika mitume tukufu na ni katika mitume ambayo kwamba wanaingia katika daraja ya mitume tano bora ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposema kwamba ni mtume kisha vitabu vaja kutuambia kwamba aliwahi kulewa, tayari waona kwamba amekosewa heshima na amedhalilishwa. Kulewa mpaka akawa ameanguka chakari barabarani, hajui anachokifanya, mpaka nguo imemvuka. Kisha mwanawe mmoja akawa anamcheka na mwingine akamstiri. Tayari waona kwamba kuna matatizo yako sehemu fulani katika maisha ya mtume kama huyu. Na sisi kwa upande wetu kama Waislamu, tusipomueleza huyu Nabii Nuh kulingana na Uislamu ili turudishe hadhi yake pale ambapo kwamba inapostahiki, watoto wetu huenda wakachukua yale ambayo kwamba wanayasikia kule mitaani wakayachukua ni kweli, Nabii Nuh akawa amedhalilishwa. Mtume wa pili ambaye kwamba tunataka kupigia mfano ni mtume ambaye kwamba aitwa Lut, ama kwa lugha zingine aitwa Lot. Huyu yasemekana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoangamiza mji wa Sodom na Gomora kwa sababu ya yale ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya, yani watu wa kaumu Lut, yasemekana kwamba yeye alitoka, yeye mke wake na mabanati wake wawili, watoto wake wa kike wawili. Barabarani mke wake akageuka akabadilika kuwa chumvi, lakini yeye Nabii Lut akaendelea safari yeye na mabanati wake wawili. Sasa mahali ambapo kwamba hii hadithi ya Nabii Lut yaja kuchukua yachukua kona ambaye kwamba Uislamu hatukubali, ni kwamba Nabii Lut alayhi wa ala nabiyina salam walipohamia kule walikohamia katika mji mpya baada ya kuangamizwa miji ambayo kwamba walikuwa wanafanya kile kitendo kibaya, wale mabinti wa Lut walikaa na kumshauri babao kwamba astarehe na wao, kwa sababu ile eneo ambayo kwamba walikuwa wamehamia ni eneo ambayo kwamba hakuna wanaume na kizazi lazima kiendelee. Lakini baba yao kwa sababu kuwa ni mtume akakataa kabisa. Ikabidi wale watoto wake wakampa pombe babao Lut, kisha Nabii Lut akalala na wale mabanati wawili, ndio kizazi kikafanya nini? Kizazi kikaendelea. Sasa haya mazungumzo yanavyozungumzwa, ukiangalia kwa macho ya dhahir, macho ya nje, wewe waweza kuona kwamba ni mazungumzo yaingia kwa akili, lakini kwa ndani ni mazungumzo ambayo kwamba yako na hatari. Huyu tunayemzungumza sio binadamu wa kawaida.
Tumzungumza mtume katika mitume ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba mitume ni maasumin. Maasumin maana yake ni kwamba ni watu wamehifadhiwa, hawawezi kufanya makosa. Sasa itakuwa vipi Nabii Lut aweze kulewa kisha alale na mabanati wake? Na wakati pia Qur'ani imesifu wale mabanati wa Nabii Lut kwamba walikuwa ni katika mabinti wema, kwa sababu walikuwa hawajaingia katika zile tabia mbaya mbaya ambazo kwamba zilikuwa zikifanyika katika miji yao. Kwa hivyo hapa waona kwamba kuna mahali kumeingia doa katika historia ya nani? Ya Nabii Lut. Ni lazima aelezwe Nabii Lut kulingana na mfumo wa Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili mtu asimuelewe kimakosa. Katika mitume hawa wawili ni katika mifano ya haraka haraka ambayo kwamba tumekupigia kukuonesha wewe namna kwamba baadhi ya dini zimewadhalilisha baadhi ya mitume alayhi salatu wasalam. Kisha twaja kwa mtume mmoja ambaye kwamba ameinuliwa kupita kiasi chake ama kiwango chake, naye ni Nabii Yaqub alayhi salam, ama kwa lugha zingine aitwa Jacob. Jacob yasemekana kwamba wakati kuna safari moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishuka katika ulimwengu kwa sura za kibinadamu, na hii viko katika vitabu takatifu, na ni lazima haya mambo tuyazungumze ili kurekebisha mindset na fikra za watu kwa mitume ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huyu hakudhalilishwa, lakini ameinuliwa kupita kiwango chake. Yani Mola aliteremka katika ardhi kwa sura za kibinadamu. Nabii Lut, Nabii Yaqub alayhi salam akamjua kwamba yule ni Mwenyezi Mungu, lakini kwa maumbile ya kibinadamu. Akamwendea Mwenyezi Mungu na wakaanza kupigana yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakapigana mpaka ikafika mahali Nabii Yaqub akawa amemshinda Mwenyezi Mungu nguvu, amembana, yani kama wrestling, amembana chini. Mwenyezi Mungu akamwambia niwache. Yeye asema la, sikuachi. Mwenyezi Mungu akamwambia omba chochote nikupatie ili uniwache. Nabii Yaqub akamwambia barikia kizazi changu. Mwenyezi Mungu akamwambia nimebarikia kizazi chako. Ndio Nabii Yaqub akamwachilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akarudi huko aliko. Haya ni mambo ambayo kwamba ukiangalia yana hatari kubwa sana, kwa sababu mtu aweza kuona ikiwa huyu alimshika Mwenyezi Mungu, basi baina yake yeye na Mwenyezi Mungu, Mungu mkweli ni nani? Maana ikiwa wewe umempiga Mwenyezi Mungu ni kumaanisha wewe ndio Mungu mkubwa kushinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tusiporekebisha haya ambayo kwamba yameandikwa katika vitabu, mtu aweza kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu aweza kutashakal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kujiweka katika maumbile ya kibinadamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba aliwahi kupigwa na mwanadamu. Lakini la, haya hayakuwekwa bahati mbaya. Hizi ni kharita, hizi ni steps ambazo kwamba zimepangwa. Yani Nabii Yakubu usisahau ndiyo babu na ndiyo baba wa Banu Israil. Yani kwa ufupi, Banu Israil wote wametoka kwa Nabii Yakub alayhi salam, kwa sababu makabila ya Banu Israil ni makabila 12 na zote wanarudi kwa watoto 12 wa Nabii Yakub. Kwa hivyo Nabii Yakub ndio baba wa Banu Israil, na ndio hata sisi katika Uislamu twasema kwamba nickname ya Nabii Yakub alikuwa akiitwa Israil. Ndio Mwenyezi Mungu akasema kullu ta'amin kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israilu ala nafsihi, yani illa ma harrama Yaqubu ala nafsihi. Kwa hivyo Yaqubu ndiyo baba wa Banu Israil. Kwa hivyo hii story inayoelezwa hapa ya kwamba aliwahi kupigana na Mwenyezi Mungu, akamshika Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamwambia nakubarikia katika kizazi chako, sio kwamba ni story imewekwa pale bahati mbaya, la, imewekwa vile kama kukuonesha kwamba sisi ni kizazi tulibarikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lengo si Nabii Yakub kupigana na Mungu, la, lengo ni kwamba Mwenyezi Mungu alibarikia kizazi cha Yakub, ambao kwamba kizazi cha Yakub ndio wale watoto 12 ambao kwamba wanajenga makabila 12 ya nani? Ya Banu Israil. Sasa ikiwa hawa mitume hivi ndivyo walivyozungumzwa katika baadhi ya vitabu, na sisi pia Waislamu Yakub twamtambua na twampenda. Sisi kama Waislamu Nuh twamtambua na twampenda. Sisi kama Waislamu Lut twamtambua na twampenda. Ni lazima na sisi tuje na version ya Qur'ani. Qur'ani yasema vipi kuhusiana na Nuh? Qur'ani yasema vipi kuhusiana na Lut? Qur'ani yasema vipi kuhusiana na nani? Na Nabii Yaqub alayhi wa ala nabiyina salam. Kwa sababu Uislamu kama tulivyotangulia kusema ndiyo dini pekee iliyobakisha hadhi na heshima ya mitume ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kama inavyostahiki, bila kupunguza wala kuongeza, kwa sababu sisi ni dini ya kati na kati, ummatan wasata, Mipaka wala hatushuki katika mipaka, twabakia pale pale. Na sio maana tunapozungumza haya tulioyazungumza ama tunapotaka kurekebisha akida ambayo kwamba baadhi ya dini wanaitakidi, sio kwa maana kwamba tunawadharau ama tunawatukana, la, ni kujaribu kutoa tope ambayo kwamba limeingia sehemu ambayo kwamba haifai kuingia. Na sisi twafahamu na twaheshimu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kama Waislamu twatambua imani ya Uislamu, Mwenyezi Mungu alivyotuambia, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum thumma ila rabbihim marji'uhum fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha katika Uislamu kwamba wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, msitukane wale ambaye kwamba wanaomba mengine yasokuwa Mwenyezi Mungu. Yani dini yoyote iliyokuwa katika ulimwengu usiwatukane, waweza kujadiliana na wao bila kuwatukana. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wewe kutukana Mungu wao, mfano mtu anaabudu sanamu, ukatukana lile sanamu ambayo kwamba yeye analiabudu, ama mtu anaabudu jua, ukatukana jua ambayo kwamba yeye anaabudu, waweza kuwa umesababisha Mwenyezi Mungu wetu pia kutukanwa, kwa sababu utakapotukana lile jua, na yeye jua kwake yeye ni Mungu, yeye pia aweza kusema na wewe Mungu wako ni kadhaa kadhaa kadhaa, ikawa wewe umesababisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya nini? Kutukanwa. Na ndio tukaekea msingi ya kuwa na adabu na dini zingine, twajadiliana na wao, twakhtalifiana na wao, lakini tunabakisha heshima na adabu katika itikadi ya mtu yoyote na yale ambayo kwamba yeye anafanya nini, anaitakidi. Na vile vile pia sio kwamba tukiwaheshimu kwamba tutashy away, tutakosa kuwaeleza yale makosa ambayo kwamba yanapatikana. La, katika dini ambazo sisi twafaa pia kuheshimu sana ni dini ya Ukristo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yetu Mwenyezi Mungu anawazungumza Wakristo kwa namna nzuri. Mwenyezi Mungu asema wala tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. Mwenyezi Mungu asema utapata wale ambao kwamba ni wabaya zaidi kwa Waislamu ni wale ambao kwamba wanajiita Mayahudi na wale ambao kwamba wanajiita mushirikini. Hawa ndio ambao kwamba wamepita mipaka katika uadui na katika kufanyia uadui wale ambao kwamba amanu, wameamini, ambao kwamba ni Waislamu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wala tajidanna, na wallahi utapata, wallahi utapata aqrabahum mawaddatan, utapata wale wenye kuwa karibu zaidi kwa mapenzi, lilladhina amanu, kwa wale walioamini, alladhina qalu, ni wale waliosema inna nasara, sisi ni manasara, yani sisi ni Wakristo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha kwamba utapata wale ambao kwamba wana imani na mapenzi na mahaba zaidi na watu walioamini, yani ambao kwamba ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atasema utapata ni Nasara, ni Wakristo, yani kwamba Wakristo wana mahaba na wana mapenzi zaidi na sisi ambao kwamba twajiita ni nani? Twajiita ni Waislamu. Dhalika, na hilo bianna minhum, ni kwa sababu bianna, kuwa minhum, miongoni mwao, yani miongoni mwa Wakristo, kisisina, kuna makasisi, waruhbanan, kuna marahib, yani mapriest, wa annahum la yastakbirun. Na katika sifa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipatia Wakristo alisema wa annahum la yastakbirun, kwamba wao hawafanyi kibri, sio watu wa kibri, sio watu wako na pride, la, ni watu ambao kwamba wakiwaeleza wanasikiza na wanafuata yale ambayo kwamba wamefanya nini, wameelezwa, kinyume na mushirikina, kinyume na Mayahudi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hawana mipaka, bali wamepita mipaka katika kufanya nini, katika kuwafanyia uadui lilladhina amanu, wale ambao kwamba wameamini. Kwa hivyo hapa tuwaona kwamba ndugu zetu wa Kristo wako karibu na Uislamu, bali wana na mapenzi na Waislamu kwa sababu wao hawana nini, hawana kibri, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kuwahusu wao wa Kristo tena katika Suratul Hadid, Mwenyezi Mungu asema thumma qaffayna ala atharihim birusulina wa qaffayna biIsa ibn Maryama wa atainahu al-Injil. Kipande tunachokitaka ni hapa, Mwenyezi Mungu asema kuhusu Wakristo, waja'alna fi qulubi alladhina tabauhu, tulijalia katika nyoyo za wale ambayo kwamba wamemfuata Nabii Isa ambaye kwamba ni Wakristo, rafatan, tumejalia upole, wa rahmatan, na rahma na sikitiko. Yani kumaanisha katika Sifa zingine ambazo kwamba wako nayo Wakristo ni watu ambao kwamba wako na upole na wako na rahma katika nyoyo zao, kwa sababu wao ni wafuasi wa Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Na ndiyo kama njia moja ya kuhimiza na kusisitiza hapa, tayari twaona kwamba hawa twakhtalifiana na wao, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama atuonesha kwamba hapa hawa kuna kukhtalifiana, lakini mfahamu wako karibu sana na nyinyi. Tofauti yenu nyinyi na wao labda ni mstari tu, akiruka akiingia huko tayari amekuwa ni nani? Amekuwa ni Muislamu. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, twazidi kukuhimiza na kukueleza kwamba katika nguzo za Uislamu ni kuamini mitume ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo kama njia moja ya kuhimiza na kusisitiza heshima yao. Uislamu ukajalia kuamini ni moja ya nguzo ya kukuza imani. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia katika Qur'ani Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu atuambia walmu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia kwamba walmu'minuna, na waumini, sifa yao ni gani? Kullun, kila mmoja wa waumini, amana billah, amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa malaikatihi, ameamini malaika ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa kutubihi, ameamini vitabu vote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rusulihi, ameamini mitume ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. La nufarriqu, hatufarikishi, hatutofautishi, baina ahadin min rusulihi, baina ya mitume ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukasema huyu alikuwa hivi ama tukamdunisha mwingine. La, sisi tuamini kwamba hawa ni mitume ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na daraja yao ndio hii hapa, japokuwa wao wenyewe kwa wenyewe wameshindana kidaraja, lakini hatudhalilishi na wameshindana. Mwenyezi Mungu alipotuambia tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin, hao ni mitume ama hiyo ni mitume, tumefadhilisha baadhi yao juu ya baadhi nyingine bila kumdhalilisha mmoja ama bila kumdunisha mwingine yeyote. Kwa hivyo ndugu Muislamu, nikukaribishe katika kipindi chetu hichi cha kueleza historia ya Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, na huu ulikuwa ni utangulizi wa kukuonesha wewe umuhimu wa Muislamu kutambua na kujua historia ya mitume, haswa mitume ambayo kwamba tushirikiana na imani zingine ambao kwamba labda wao kidogo kuna mambo yalichezewa katika vitabu vao, wakawainua wengine wakawadunisha wengine, lakini Uislamu ikaja kurudisha hadhi ya mitume kama namna inavyostahiki. Inshallah, katika kipindi ambacho kwamba kitakuja kitafuatia episode ya pili, tutaingia katika lubbil maudhu, katika yule ambaye kwamba tunamlenga, ambaye kwamba ndio tunatofautiana baadhi ya mambo na dini zingine, naye ni Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Wa hadha, assalamu alaikum